Nakuhitaji sana kwenye hichi kipindi Boka.
Usiseme lakini da Jamila, lakini da Jamila ni wewe unajua nini? Wewe ni mtoto mdogo sana, mimi ndio najua kila kitu ninachokifanya. Huyu hapa hatakiwi kuwa hapa. Ondoka.
Zai ndo ameshakuwa mjamzito na sote tunafahamu kwamba hana maelewano mazuri yeye na dada yake. Hata mahusiano yenu pia dada yake hayataki. Vipi akijua kwamba amebeba ujauzito wako, kutakuwa kuna usalama kweli?
Mimi sidhani kama kuna jambo lolote baya linaweza likamkuta Zai. Nina imani yupo kwenye usalama kwa 100%. Naomba ondoa shaka juu ya hilo. Hakuna baya lolote ambalo Zai litamkuta.
Boka, wewe endelea kujipa moyo hivyo hivyo. Zai muda mwingi anakaa na dada yake. Dada yake anaweza kumfanyia ubaya wowote. Muda wote yupo nyumbani na dada yake. Boka, mimi natamani hata umchukue Zai tuje tuishi naye pale nyumbani, lakini haipendezi kwa sababu bado hamjafunga ndoa. Ila namwombea Zai ajifungue salama, mtoto wake nami nimuone, nami niitwe shangazi. Ila tunahofia usalama wa Zai. Namwombea ajifungue salama.
Dada, kikubwa tumuombee tu Mungu Zai ajifungue salama. Naamini hakuna baya lolote ambalo litamkuta. Naomba uniamini. Kikubwa tuombe Mungu awe na afya njema, ajifungue salama, ili mradi hata wewe lengo lako la kuitwa shangazi liweze kukamilika. Ni kweli nafahamu kwamba hana maelewano mazuri na dada yake, lakini hilo lisikupe wasiwasi. Kikubwa tumuombee tu.
Boka, furaha yangu kubwa ni mimi kuwa karibu na wewe, na mpaka sasa siamini, naona kama naota. Hivi ni kweli mimi na wewe tunakwenda kuwa baba na mama? Na mpenzi wangu Boka, naomba usije ukaja ukaniacha njiani, maana peke yangu sitaweza. Najua bado niko ndotoni, ila nitakuja kuamini siku ambayo nitakayokuja kumshika mtoto wangu mwenyewe. Ndipo nitakapoona kwamba siko ndotoni. Ila naomba usije ukaniacha. Nakuhitaji sana kwenye hichi kipindi Boka.
Najua kwa sasa unatamani mambo mengi sana katika mahusiano yetu, lakini hata hili ambalo tumepatiwa na Mungu ni zawadi tosha. Hata hili ambalo Mungu ametupa tunapaswa tushukuru. Hata mimi pia natamani siku ambayo nitambeba mtoto wangu. Naomba uniamini, sitakuacha.
Najiona mwenye bahati kuwane.
Kaka, kazi ulionipa ni ngumu sana. Nimejitahidi kuwaelezea watu jinsi anavyoonekana kwenye picha yule mtu, jinsi alivyo muonekano wake, jinsi ulivyoniambia, lakini ugumu unakuja kwamba hapa kijijini wageni ni wengi sana waliokuja. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu mtu kumjua kwa uharaka. Ila mimi nitahakikisha nampata na nakuja kukuambia wapi alipo au wapi nimemuona, twende nikakuonyesha. Hivyo jitihada zangu bado hazijagonga mwamba.
Hakikisha unaifanya hiyo kazi masaa 24 mchana na usiku, umpate huyo kijana. Ufanye hivyo kwa haraka iwezekanavyo, kwa sababu unamhitaji haraka iwezekanavyo, kwa sababu ana umuhimu mkubwa sana kwangu. Hivyo tafuta popote pale, ikiwezekana pita nyumba badala ya nyumba, ukimtafuta huyo mtu, na endapo utakapompata basi hautafanya kazi bure bure tu. Nitakupa zawadi kubwa sana na ni nzuri ambayo utaifurahia, lakini endapo utaikamilisha hii kazi kwa wakati sahihi ambao mimi nimekwambia. Na hii siri ambayo umegundua kutoka kwangu, hakikisha mtu yoyote hajui kwamba mimi ni nani.
Nikwambie hii kazi sitakuangusha. Kama nilivyokuambia, wageni ni wengi sana ambao wamekuja hapa kijijini. Na hapa sasa hivi nilipotoka, nimetoka kuzunguka kumtafuta. Lakini jitihada zangu zimegonga mwamba, sijampata kwa leo. Ila nakuhakikishia lazima nipite kule kote ambako sijapita. Maskani kwangu ambako wanakaa marafiki zangu wote lazima niwaulize. Na sasa hivi na mpango mpya. Itabidi niende kwa formula kwamba nijue mtaa huu nimeshapita, ili kesho nisije nikajivuruga kukurudia tena. Ili nitapomaliza kijiji kizima kama hatujampata tutajua kwamba hapa kijijini hayupo. Lakini nakuhakikishia na hisi zile sehemu ambazo sijapita ndipo alipo. Na mimi nitafanya hilo juu chini ili zawadi ambayo umeniahidi uinipe. Na kuhusu kutunza siri, usiwe na shaka kabisa. Sitamwambia mtu yoyote kuwa wewe ni nani kabisa, na wala sitasubutu kutoboa siri hii ambayo tumeiweka mimi na wewe. Kuhusu hilo usiwe na shaka kabisa.
Wewe vipi, mbona unanishangaa, unanifananisha nini?
Kumbe ni wewe mshenzi eh? Umeenda kumpiga mwanaume mwenzio, kumbe unakaa mtaa huu wa kwetu, si ndio?
Sikia we mrembo. We mtoto ni mzuri, we mtoto ni mrembo, lakini nashangaa umeenda ukapenda kajamaa kako kale kwa sijui vinywele vinakuchanganya. Alafu yule ni mtoto wa mama tu, hawezi kukuhudumia chochote. Yule mtoto wa mama hawezi kukupeleka wewe sehemu yoyote yule. Yeye mwenyewe kashindwa kujitetea. Atakutetea wewe ukikutana na wauni? Kuwa na watu kama sisi. Mimi nakupiga kibega sehemu tu tunatembea mama hapa town, yani hakuna mtu anayekuzidi. Mimi uko pembeni yangu yani. Unatakiwa wote watu kama sisi. Unaenda kumpenda mpumbavu yule jamaa yako yule. Yani sijui, yani akili zako sijui zimekuaje. Sikia we mrembo, yani ukiwa na mimi Kontawa, kwanza ni utawala. Hakuna boya wote anayekugusa, yani hakuna mjinga wote atakayekusogelea. Nashangaa unaenda kumpenda yule jamaa mpaka poda, mtoto wa mama. Sijui anapiga makeup, wewe unamsaidia kupiga makeup. Anakuchanganya, umeona hii body? Ukiwa na mtu kama mimi, unatembea sehemu yoyote. Yani hapo unatamba kijijini, kipiga kibega hivi tunatembea, ugusu na mtu. Unaenda kumpenda mtu wa ajabu yule mrembo, yule mtoto mshamba yule. Ashindwa kuhudumia, cheki manguo alivyochanika hivi.
Hebu niache huko.
Unavaa nguo za ajabu hivi.
Hebu koma wewe.
We vipi aisee?
Sikia wewe. Hata kama niwe nimechanganyikiwa, siwezi kuwa na mwanaume mpumbavu kama wewe. Yaani mwanaume mzima unajisifu una power, unajisifu una nguvu. Kwenda kumpiga mwanaume mwenzio, si ungeenda kubeba zege huko? Mshenzi wewe.
We mrembo vipi wewe?
Hebu niache huko. Tena naomba ukome. Siku nyingine usije ukanisimamisha hapa. Nitakuja kukuharibu hiyo sura yako, mshenzi wewe. Tena sikia. Siku nyingine naomba ukiniona upite mbali na mimi. Usisubutu tena kunishika, mpumbavu wewe.
Sasa tuone. Hii ya leo nikomesha hii. Chiki mimba sina deni kibishi kutoka. Tuone kama na hii nayo hakitatoka. Zai. Zai mdogo wangu.
Abeda.
Uje ule chakula nimekupakulia hicho hapo.
Sawa dada, nakuja.
Alafu ukija uje uchukue mboga ndani.
Sawa.
Kama vipi uache hiyo kazi unaofanya hapo kwanza uje kula kabla hakijapoa.
Yeye namalizia dada, nakuja.
Haya.
Beni, mimi nadhani Zai hana kosa lolote juu ya hili lililotokea, na nadhani hajahusika kwa lolote. Zai amepambana sana kunisaidia, ila usisahau kwamba wale ni wanaume, hivyo Zai asingeweza kutoa msaada mpaka hatua ya mwisho, lakini hata ile akili aliyotumia kuja kuwaita nyinyi pia ni msaada tosha aliotoa kwangu. Lakini kuna taarifa nzuri, Zai kwa sasa ni mjamzito, hivyo
Kaka, mimi naenda kuitwa baba mdogo na wewe sasa unaitwa baba. Nimefurahi sana kwa hizi taarifa. Yaani unasema tunaenda kuongeza familia? Kwa hili sina tena kinyongo na Zai, nimemsamehe kabisa.
basi jambo zuri, nimefurahi kusikia hivyo. Na vipi, jana ulienda shamba?
Nilienda lakini bado kazi ngumu sana, na natamani sana baba mdogo wangu akue haraka tukasaidiana.
Unampigia mtu mahesabu wakati bado kabisa, akija yule wewe si utakuwa ushazeeka
Ndio hivyo sasa, nitakuwa nimepata nguvu sasa.
au atakukongoja kongoja. Sawa, jambo zuri. Basi nadhani kesho tutashuka wote kule shamba, twende tukaimalize ile kazi haraka haraka kule.
Sawa, ila kaka mwambie basi Zai anisamehe.
Usijali, Zai hanaga kinyongo chochote na mtu.
Mjomba, yaani umetususa sana. Unajua ni mwaka sasa umepita tangia nimeumwa, tumetoka pale hospitali, huja hata kutusalimia. Yaani umetususa sana mjomba wangu. Hivyo unajua nimekukumbuka sana. Maana tumekaa wapweke na tushakuzoea.
Mjomba, mambo ni mengi.
Mambo ni mengi hata kwa sisi wanao kweli.
Ni kweli kuna shughuli ambayo nilikuwa namalizia kuifanya pale nyumbani, hivyo ndio maana sijapata muda wa kuja, ila uzuri ni kwamba nimekukumbuka mjomba wangu, na ndio maana nimekuja kukusalimia.
Nashukuru sana kwa kunikumbuka. Maana mjomba, nitoe shukrani zangu sana kwako. Maana umekaa pale hospitali na mimi miezi miwili. Na dada Jamila alishindwa kuja kwa sababu alikuwa anaangalia usalama wa nyumba pamoja na mashamba. Maana hivyo asingeweza kuja. Ila umehangaika sana. Maana ni wa kiume, sikutegemea kama ungeweza kunihangaikia hivyo. Nashukuru sana mjomba wangu. Ila inabidi tupeleke huko unapokaa ili tupajue. Au hutaki tupajue?
Usijali mjomba wangu, kwa kuwa kila kitu kimekaa sawa, basi nitakuja kukuchukua na utaona ninapoishi.
Sawa, ila nashukuru sana mjomba wangu. Maana umenihangaikia mno. Maana kama sio wewe, sijui hata nani mwingine angenihangaikia kule mjini. Na si unajua bibi ndio hivyo naye alifariki. Kwa hiyo nashukuru sana mjomba wangu.
Mimi ni mjomba wako. Wewe ni kama mwanangu, yaani mimi ni kama mama yako. Kwa hiyo hilo ni jukumu langu mimi kuhakikisha mwanangu nakuwa sawa. Usijali mjomba.
Nitakuja kukuchukua na utaona ninapoishi.
Sawa mjomba, nashukuru sana.
Wewe umekuja kufuata nini hapa? Tulikuwa tushamalizana mimi na wewe na ulikuwa unahitaji kuwa katika ile eneo. Kilichokurudisha hapa nini? Na nini ulichosahau katika ile eneo? Tulishamalizana, hukutakiwa kuwa hapa. Umefuata nini hapa? Kilichokuleta katika hii nyumba na maeneo na kuuliza umefuata nini wewe? Maeneo hayo umerudi umesahau nini? Una kitu gani umesahau? Tushamalizana kila kitu na hakutakiwa kuwa hapa. Umekuja kufanya nini hapa? Kilichokurudisha kwenye nyumba na kuuliza umekuja kufanya nini? Una nini cha kuchukua hapa? Tulishamalizana mimi na wewe na haikutakiwa wewe kuwa hapa.
Lakini dada Jamila,
Koma wewe. Koma. Alafu sasa unasimama unaongea na mimi, usininyoshe huo msura wako mkavu unaniangalia. Mimi ndio dada yako. Alafu unaongea na huyu mjomba wako, mimi ndio unajua naongea naye nini? Usiseme lakini dada Jamila. Lakini dada Jamila ni wewe unajua nini? Wewe ni mtoto mdogo sana, mimi ndio najua kila kitu ninachokifanya. Huyu hapa hatakiwi kuwa hapa. Ondoka. Alafu ukiwa unaongea na mimi usio unanikausha hiyo sura yako unaniangalia. Lakini dada Jamila kitu gani? Mimi ndio naongea na uondoke. Huna nafasi tena hapa, tushamalizana kila kitu, ondoka.
Usijali mjomba Zai. Mjomba Zai, kwa kuwa ni mzima, acha niondoke.
Ondoka bana.
Dada Jamila, ni kitu gani hicho unafanya? Eh? Kumbuka huyu ni mjomba yetu. Amezaliwa tumbo moja na mama yetu. Kwa nini unamfanyia kitu kama hichi dada Jamila? Hivi unajua yeye ndo ameniangikia hospitali? Alikuwa ananihudumia yeye. Wewe ulikuwa huku nyumbani unaangalia usalama wa nyumba pamoja na mashamba. Hivi unadhani nani ambaye angeweza kuniangalia? Yeye ni mtoto wa kiume lakini amehangaika na mimi mwanzo mpaka mwisho. Hupaswi kufanya hivyo dada yangu. Na sijui roho mbaya umeitoa wapi. Sasa hivi umekuwa una roho ngumu dada yangu. Acha hicho unachokifanya. Unabidi uende ukamwombe msamaha mjomba. Au unamdharau kwa sababu yeye ni mdogo? Eh?
Wewe na huyo mjomba wako wote ni wajinga.